Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niko mbele yenu mchana wa leo, ninamshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amenitendea. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 8. Nina mtoto pale mdogo kama sasa hivi anaenda miaka 4 kasoro, ni wa kike. Kuna wakati iliwahi kutokea nilikuwa ni mjamzito. Tulikuwa tunafanya ibada ya nyumbani mida ya usiku. Katika kuimba nakumbuka siku tuliimba mwimbo wa Alilipa Bei. Akalia sana. Alivyolia tukaacha kuimba, nikamuuliza kwani wewe unalilia nini? Akanyamaza. Unalilia nini? Akaniambia usiimbe. Basi nikamwangalia, tukabadilisha wimbo, tukaimba wimbo mwingine wa maombi, tukaimba ule mwimbo, tukaomba, tukamaliza. Ikaja kujirudia ile hali tena nikiwa nimejifungua kama nina wiki 2. Tukawa tunafanya ibada. Tuliimba mwimbo, kuna mwimbo fulani huwa napenda kuimba, ni pambio. Ni unaitwa Hakuna Kama Wewe. Katika kuimba ule mwimbo alilia sana. Nikataka kumnyamazisha, nikasikia kitu kinaniambia hivi, muache, usimnyamazishe. Endelea kuimba. Nikaendelea kuimba, lakini naendelea kuimba huku najihoji moyoni mwangu, sasa hii hali mpaka saa ngapi? Nikaa katika kuimba kule nabadilisha nyimbo, yani kama vile naongozwa, imba wimbo huu, imba wimbo huu. Nikaimba na wimbo wa damu ya Yesu, nikaimba na mwingine tena. Yani kadri unavyozidi kuimba anazidi kulia. Tena nilipoimba wimbo wa damu ya Yesu ndo akalia sana, yani akalia kupitiliza. Basi nikaendelea kuwa najihoji moyoni huku nilikuwa naimba, sasa nifanye nini? Nikaambiwa sasa muombee. Nikamshika nikaanza kumuombea. Nilimuombea, alipiga kelele sana, alipiga kelele, lakini baadaye ile huduma kwa kweli ilienda kama lisali moja na nusu. Kuanzia saa 2 kasoro mpaka saa 3:30. Akakaa sawa yule mtoto. Ikaenda ikaenda, siku zikawa zinazidi kuendelea. Kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuleta vitu. Yaani anakwambia mama, jana ilikuwa hivi, mama iko hivi, mama ilikuwa hivi. Mara ya mwisho kabisa, sasa ilifikia wakati ikabidi ni kadogo, lakini nikawa namuongoza na yeye namna ya kuomba. Omba hivi, namtamkisha maneno, namtamkisha maneno, namtamkisha maneno. Mara ya mwisho alikuja kuniambia siku hiyo, niliamka usiku kumwamsha akakojoa, maana yeye anapenda kulala na dada yake. Akamwamsha, lakini kabla sijamwamsha, katika kumwangalia hivi nikamkuta amevilingishwa nguo, maana kuna wakati ukijisahau kumwamsha anakojoa. Kwa hiyo huwa tunamlaza kwa tahadhari. Tunamtandikia mpira wake, tunamtandikia kitenge chake, tunamfunika blanketi. Nikamkuta amevilingishwa kama zile maiti za Kiislamu. Amevilingishwa kabakishwa kichwa tu hivi. Kwa maana kile kitenge amevilingishwa na ile blanketi kavilingishwa. Nikamwangalia nikashangaa sana na nikashtuka sana. Lakini nikasikia tu kitu kinaniambia moyoni, wamemrudisha. Hivyo tu. Nikamfungua, nikamwamsha, akaenda kukojoa, nikamrudisha. Asubuhi saa 12 mimi nikaamka, kuna mahali tulikuwa tunaenda kuchukua maziwa kwa ajili ya mtoto mchanga yule. Niliporudi nikamkuta ameshamuhadisia dada yake, maana nilimwamsha dada yake nikamwambia amka uanze kufanya fanya usafi ujiandae kwenda shule. Basi akaniambia mama, Lightness amenihadisia vitu lakini sijavielewa. Nikamwambia dada mdogo, hebu njoo niambie kuna nini? Akaanza kuniambia mama, walinichukua, walivyonichukua nilivyofika kule nikamwambia ushindwe kwa jina la Yesu. Wakanirudisha, wakanikimbiza. Yeye anaongea wakanikimbiza mpaka nyumbani. Afu wakaniviringisha, wakaniviringisha na nyoka lao. Lakini wakaniacha. Basi ikaenda na mimi nilikuwa naendelea kuomba, na kuna siku nilimuita mchungaji aliyekuwepo yuko hapa akaja kufanya huduma, akanitia moyo akaniambia endelea kuomba maana wewe ndio mhusika mkuu. Sisi wengine hata kama tutaomba lakini nguvu kubwa inategemewa kwako. Kweli niliomba, niliomba, niliomba. Mwisho wa siku ile hali ikaja ikaisha, lakini alikuwa pia na tabia ya kuwa anaumwa kila mwanzo mwa mwaka. Mimi lazima nichukue likizo kazini mwezi wa kwanza. Anaumwa, anaharisha sana na kutapika sana, na kesi kubwa anaishiwa damu. Nikamwambia Mungu, niliomba kibabe. Nikamwambia hii damu kama kuna mahali huwa inaenda kufanya uinjilisti basi tena ipungue na huu mwaka. Lakini kama kuna mahali huwa inaenda kufanya uharibifu na iwe mwisho. Nimekuwa nikichukua likizo mwezi wa kwanza kama miaka 3 mfululizo, lakini mwaka huu sijachukua likizo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu na ninamtukuza Mungu na ninawatia moyo wenye shida kama hizi na changamoto zingine za tofauti, tuendelee kumlilia Mungu. Mungu wetu hajawahi kushindwa.
Bwana ni mwema wakati wote. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu anatutendea mambo makubwa na magumu ambayo hata hatuyawezi. Nitakuwa na shuhuda tatu na jaribu kumwomba Mungu anisaidie namna ambavyo naweza nikazisummarize ili kundi hili nalo lipate kusema kitu kwa Mungu wao. Nimekuwa nikipitia changamoto nyingi sana. Nafikiri nikisema nizielezee zitachukua muda mrefu, lakini labda nieleze tu kwa ufupi. Mimi nimeongolewa kwa kitabu. Amina. Sikuzaliwa kwenye imani hii. Nimeongolewa kwa kitabu kinaitwa Vita Kuu. Hicho kitabu nilikipata katika mazingira magumu, nilikipata nikiwa gerezani. Sasa unaweza kujiuliza gerezani alienda kufanya nini huyu mama? Gerezani nilikaa kule miaka 14. Niliingia 94 nikatoka 2007. Niliingia nikiwa msichana tu mdogo na nilikuwa na miaka 22. Nikakaa kule nikawa mama, baadaye nikawa bibi. Nikatoka 2007 kwa neema tu ya Mungu. Lakini kilichonipeleka kule unaweza kusema alifanya kosa gani? Mimi naye mtoto wa kwanza nimemzaa mwaka 90, huyu alikuwa ni wa pili, amezaliwa 93. Nimesafiri kwenda nyumbani nikapokea injili ya kirokole wapendwa, ya Kipentekosti. Hiyo injili ilifanya nikakinywa kikombe. Maana tumelelewa katika familia ya Kikatoliki. Kwa hiyo ile imani ikawa mpya nyumbani. Nikawa nimeleta imani ngeni nyumbani. Maana tumelelewa kwenye imani nyingine ya Kikatoliki na tulifundishwa kwamba dini ni mbili tu. Ya kwanza ni Waislamu, ya pili ni Wakatoliki, ndio mwisho, dini ni hizo tu mbili. Hizi nyingine hizi ni wanapiga hela tu, hizi nyingine. Hizi nyingine wanapiga hela tu. Kwa hiyo tumelelewa tukijua dini ni mbili. Lakini ndipo nilipo nikiwa mtu mzima tu, mimi nimeishi Dodoma tangu mwaka 88. Sasa nimesafiri kwenda nyumbani 94, ndo nikakutana na kisanga hicho. Nikakuta nilikuwa nimesafiri kwa ajili ya mamangu alikuwa anaumwa. Nikiwa nimesafiri na watoto wangu wote wawili na mdada wa kazi. Lakini ndipo sasa mama akawa na hali mbaya, nyumbani pakawa na hali mbaya. Ndipo dada yangu binamu akaniambia kuna mkutano wa Injili, njoo ufanye maombi kwa ajili ya mama. Lakini nilipofika pale wakasema utampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nikasema kuokoka hapana, mimi ni Mkatoliki. Wakasema unaamini katika maombi? Nikasema ndio. Wakasema lakini lazima umpokee Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndipo wakaniongoza sala ya toba. Wakati walipomaliza kuniongoza sala ya toba, ndipo mtu mmoja akakimbia nyumbani kumwambia baba yangu kwamba mtoto wenu amezingirwa na wachungaji, amebadilisha dini. Ndipo nikarudi nyumbani nikaambiwa sasa wewe umeenda dini nyingine. Nikamwambia baba, mimi ni mtu mzima sasa hivi, nimeolewa na watoto wawili. Kwa hiyo tena huwezi kunipangia dini, umeshachelewa. Lakini dini ile ikaleta shida. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mama alianza kuumwa, alizidiwa. Ndipo sasa mimi nikaanza kumwombea mama. Wakati namuombea, baba akaita, babangu mzazi akaita sungusungu akanifungie lock up. Nilipofungiwa lock up, ndipo baadaye lock up iko mbali, nililetewa mtoto akiwa uchi, hatimaye alifia kule lock up. Hatimaye ndipo nikafunguliwa kesi ya mauaji tangu mwaka 94 nikatoka 2007. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana. Niliongolewa kwa hicho kitabu. Nilikuta mamangu alifariki, babangu alifariki, mume wangu alifariki, kakangu tuliofuatana alikuwa ameshafariki. Yaani nilikuta mapagare tu kule nyumbani, yaani ni mapagare. Sina hata pa kushika, ni sielewi. Lakini kwa sababu nilikuwa na Yesu, nilikuwa na amani kabisa. Wakasema tunatakiwa tukufanyie tambiko, tukusahaulishe, maana hukumzika mtoto wako, hukumzika baba, hukumzika mama, tutakufanyia tambiko la kukusahaulisha. Nikaambia sina tambiko lolote, Yesu alishafanya tambiko pale Kalvari. Iliisha hiyo. Kwa hiyo nilikaa kule, sikufanyia tambiko lolote, nilisalimia tu pale nikaondoka. Ndipo nikajiunga na kazi ya Mungu ya uinjilisti wa vitabu. Namshangilia Bwana kwa sababu amenifanyia makubwa. Nilidharauliwa sana nilipojiunga tena na hii kazi, wakasema amejiunga na kazi ya kutembea juani. Huyu sasa akatafutiwe kazi ya kufagia ofisini, kazi za usafi ofisini. Nikamwambia mimi ni mtoto wa mfalme, siwezi kufagia vyoo vya wafanyakazi. Mimi nafanya kazi ikulu ya mbinguni, tena sio ya duniani. Kwa hiyo mimi siwezi kufagia chooni, siwezi kufagia vyoo vya wafanyakazi. Kwa hiyo namtukuza Mungu. Wa ndugu zangu walinicheka sana, wakasema sasa utapata shida, tunataka kukusaidia lakini usaidiki. Lakini na nimesimama mbele yenu kumshangilia Bwana kwa wale wanaopitia changamoto mbalimbali. Zipo changamoto kubwa katika hii dunia, lakini Yesu ni mshindi.
Wakati ninaendelea na kesi, jaji wa kwanza alisema sitaki kesi za walioua watoto, nataka kesi za mauaji walioua kikatili. Kwa hiyo sisi wa watoto tena hatupata hiyo neema ya kwenda kwa jaji. Jaji wa pili tena akasema nataka kesi za walioua kikatili. Kwa hiyo sisi tena wenye vikesi hivi ambavyo kama vieleweki hatukuitwa tena. Lakini tunamshangilia Bwana. Jaji wa tatu akasema nataka mniletee kesi zote mwanze za watoto. Kwa hiyo na mimi nikapata neema ya kwenda kwa jaji. Lakini nataka kuambia nilipofika kwa nilifunga siku tatu wapendwa, siku tatu kavu. Kumbuka huko jela chakula chenyewe mnakula mara moja, lakini nilifunga siku tatu kavu. Wakati nimeshaitwa tayari, advocate amekuja gerezani ameniambia, dada, utatakiwa kuonana na jaji, hutaongea chochote, nitaongea mimi, wewe utakaa kimya. Nikasema sawa. Lakini nilipofika kwa jaji nilikuwa kwa sababu nilikuwa nimeshaomba, nikasema sasa inatosha sasa kukaa gerezani. Nikamwambia Mungu inatosha, sitaki tena. Kama vinginevyo ruhusu tu nilale. Nilikuwa nimeomba hivyo kwenye maombi yangu ya siku tatu. Ninaenda kwa jaji nikiwa natetemeka, sina nguvu, kumbuka siku tatu sijala. Lakini niliposimama mbele ya jaji, jaji akasema kesi yako itaahirishwa. Advocate upande wa marehemu akasimama akaongea ya kwake, advocate anayenitetea mimi akaongea ya kwake. Baadaye jaji akasimama kuahirisha kesi. Akasema kesi yako itaahirishwa, itasubiri kikao kijacho. Jaji akiwa ameshaahirisha kesi, wapendwa, mimi nilinyosha tu hivi mkono, maana huruhusiwi kuongea, ni kesi ya mauaji, anayeongea ni advocate tu. Niliponyosha hivi, jaji hata aniangalie, yani hana hata mpango, ameinama kuahirisha kesi. Baada ya kumaliza kuahirisha kesi, aliona tu mkono umenyanyuliwa, akasema mshtakiwa unasemaje? Kesi yako imeshaahirishwa, inasubiri kikao kijacho. Nikamwambia mheshimiwa jaji, kwa kuwa kesi imeshaahirishwa kwa kutumia sheria, sasa tumia ubinadamu kumaliza hii kesi. Ni ya mwaka 94, sasa hivi ni 2007, niliingia na miaka 22, sasa ni miaka 36. Naomba utumie ubinadamu kumaliza hii kesi. Jaji wakati anaendelea kufunua lile faili akasema mbona ulishaachiliwa miaka mitatu iliyopita? Maana waliniletaga Dodoma, wakasema kesi yako haieleweki, tunaipeleka kwa wataalamu wa magonjwa ya akili. Kumbe nilipofika Mirembe, daktari anaitwa Aligayosa alifuta kesi akaandika nikaachiliwe. Cheti kiko mle, nilishaachiliwa miaka mitatu. Wakati mwaka wa kwanza walihairisha kesi, miaka wa pili tena nilivyoitwa mara pili jaji mwingine walihairisha kesi. Hiyo sasa walikuwa wanahairisha mara ya tatu wakati tayari niko huru. Kwa hiyo maombi yale ya siku tatu yalifungua njia. Jaji akasema, akamgeukia advocate akasema, kwa nini unahairisha kesi wakati huyu mama yuko huru? Kwa nini unamfanyia ukatili wa namna hii? Huyu mama alishaachiliwa huru miaka mitatu iliyopita. Tunaendelea na kesi ya mtu ambaye yuko huru. Daktari Mirembe alishamwachilia huru. Kwa nini tunaendelea na hii kesi? Nakwambia usisimamie kesi zangu zote mpaka nitakapopangwa kwenye hapa tulikuwa Iringa, nitakapopanga hapa usisimamie tena kesi zangu. Akaniambia mama, bado namtegemea Mungu. Nikasema hivi sasa ni Mwadventista Msabato na sali Jumamosi. Akasema Mungu wako unayemtegemea usije ukamwacha, ndiye aliyekumalizia hii kesi. Kwa hiyo watu wote walioko pale mahakamani walimuinua Mungu wa Wasabato. Amina. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Kwa hiyo huo ni ushuhuda wa kwanza. Mungu wangu alinitendea makubwa sana, lakini niishie hapo kwa huo ushuhuda. Lakini ushuhuda wa pili, nilikuwa nafanya kazi ya Mungu nikiwa Mbeya, sehemu moja inaitwa Uyole. Nikiwa naendelea na kazi, maana mimi huwa napenda sana kufanya kazi kwa wachungaji, makanisa ya Jumapili. Kwa hiyo nilikuta sehemu hiyo pana chuo, Uyole pale pana chuo cha wachungaji. Nilipotembelea kile chuo nikamwambia lecturer, naweza nikaingia kwa dakika 5 tu nikaelezea vitabu vyangu? Akasema mama, najua wewe ni Msabato, sitakuruhusu uingie humu ndani. Ila Roho wa Mungu ananishuhudia upange vitabu hapa nje. Hawa wachungaji kama watakuja kununua sawa, wasipokuja sawa, ila sipendi Wasabato hapa kwenye chuo changu. Ila wewe naona nashuhudiwa kukuruhusu upange vitabu vyako. Hembu panga hapo nje. Namshukuru Mungu nikapanga. Siku ya kwanza hawajanunua, siku ya pili malecturer wamenunua. Lakini wamewaambia msinunue, vitawachanganya. Sasa wakawa wanakuja wakasema mbona sisi wanasema tusinunue lakini wao wananunua? Nikasema jiongezeni na za kwenu na nyinyi. Ongezeni na za kwenu. Wamewaambia msinunue lakini jiongeze na za kwenu.
Kwa hiyo wakawa hawakununua siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Nikasema hivi hapa kama napoteza muda, lakini sipotezi muda. Nikampigia mama mmoja, ni mjane, ila anampenda Yesu na anapenda kununua vitabu vya kugawa. Nikamwambia, mtu wa Mungu, niko hapa siku ya tatu sijauza chochote. Yule mama akasema, hujauza chochote, nitakuletea vitabu 100 vya kugawa bure, uwagawie hawa wachungaji. Vitabu 100 shilingi ngapi? Nikamwambia 350,000, Sabato ya kweli. Akasema sasa uje uchukue vitabu 100 ugawie au wachungaji bure. Kwa hiyo nikaandika namba zangu kwenye vile vitabu 100 vyote. Nikawaambia, jamani, hapa kuna vitabu vya bure. Wakasema tuchukue hivyo vitabu vya Mama White, muongo huyo. Huyo Mama White ni muongo, sisi hatuwezi kuchukua vitabu vyake. Nikamwambia yule lecturer ambaye alikuja kununua vitabu, nikasema mbona wanafunzi wako wanakataa vitabu vya bure? Akasema hao wanafunzi ni mamburula, hawajasoma, hawaelewi, eti wanaona hichi kitabu kitawabadilisha dini. Kama kitakubadilisha dini kitabu kidogo kama hichi, hujui hata unachosomea. Wanafunzi wangu wa mwaka wa kwanza na wa pili, pangeni foleni. Wakapanga foleni, wapendwa, vikagawiwa vile vitabu vyote. Alafu akawaambia natungia mtihani hichi kitabu cha Sabato ya kweli. Sasa ole wake ambaye hajisomi. Wapendwa, nilijisikia kama nataka kurukaruka hivi, nikasema injili imefika hapa. Akasisitiza natunga mtihani kwa kutumia hichi kitabu cha Sabato ya kweli. Sasa ole wake ambaye hatasoma. Na ukipata chini ya 60 sikuelewi. Wapendwa, kila mtu namuona mchungaji anasoma kwenye miti, wamekaa wanasoma. Hivi unajisikiaje unapoona wachungaji wanasoma vitabu? Kwa hiyo nilimshangilia Bwana kwa namna hiyo. Huo ni ushuhuda wa pili. Lakini ushuhuda wangu wa tatu, wapendwa, kwenye maombi alikuja huyu mchungaji, tulikuwa Ng'ong'ona. Nilimwambia Mungu sasa nina mtoto mmoja tu huyo wa 90. Akaniambia, mama, Mungu huyu unayemtumikia safari jamani akutendee muujiza tupate umeme humu ndani. Nikamwambia mbona umeme kwa Mungu ni vitu vidogo sana, omba vitu vikubwa. Umeme ni 320,000, unaomba umeme. Sasa umeme tangu 2022 tumeweka kiwiring mpaka leo hatujawahi kuweka umeme. Huyo Mungu anaonekana kama maskini skini. Nikasema Mungu wako wewe ndio maskini, mimi Mungu wangu ni mkubwa mno. Lakini baadaye nikawa kwenye maombi ya Ng'ong'ona nikamwambia Mungu, hivi kama nadharaulika hivi? Tangu 2020 nimeweka wiring mpaka leo 320,000 yanishinda. Hivi kweli mimi ni mtumishi wako kweli? Mungu tenda kitu. Nikawa nimeomba vitu viwili, umeme na maji. Nikasema 2025 lazima hii nyumba ipate umeme na maji. Nikaomba yale maombi ya Ng'ong'ona, nikaja tukaomba Ndachi. Siku moja nikiwa kanisani, palikuwa wamekaa watu wengi, wanaume wanapiga piga stori zao. Roho wa Mungu akaniambia muombe huyu akuwekee maji. Nikaenda nikapiga magoti kwa kaka mmoja, nikasema samahani nina shida. Akasema ha, na mimi. Nikasema kaka mimi na shida ya maji. Akasema ah, una shida ya maji? Nitakuletea surveyor aje afanye surveyor. Wapendwa, kesho yake akaja surveyor nyumbani, akafanya surveyor, akaangalia maji, akasema yatatoka wapi, yataingilia hapa, baadaye akamaliza. Nikaletewa kulipia maji 270,000. Hapo kumbuka sina hata 10 mbovu. 10 mbovu sina, lakini nimeshaletewa 270,000 nikalipe maji. Sasa nikawa naangalia kwenye simu nikasema mwe, hivi 270,000 naitoa wapi? Nikamwambia Mungu, mbona wewe ni tajiri? Nikamrudia yule kaka ambaye alileta survey, nikamwambia nimeshaletewa 270,000 nilipie. Akasema sasa mimi nitakuchangia 200,000. Sasa si unaona kwamba tayari 70,000 nikawa tayari nimepata, tayari maji yakaingia. Binti akasema hivi na sisi tuna maji? Ha, mbona kama muujiza? Ni sasa huyo ndio Mungu, bado umeme. Sasa hapa saizi nina imani hata umeme utaingia tu, kama na sisi tunakinga maji bombani na umeme utakuja. Kwa hiyo napenda kuwatia moyo watu wa Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu mno. Kila tunachoomba anatenda, ila tu si wakati mwingine tunakuwa na imani ndogo. Kwa hiyo kila tunachoomba anatenda. Umebaki umeme wapendwa 321,000, lakini sina hofu. Kama nilipata maji na umeme nitapata tu. Hata Mungu wetu ana njia maelfu na maelfu na ni tajiri. Tunamtumikia Mungu ambaye ndio mwenye vyote. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Baba. Niishie hapo na Mungu awabariki.
Mnasemaje? Wakati anakuja mwingine, ila umesahau. Si ulienda form 1 ukiwa umetoka gerezani.
Jamani, nimerudishwa tena. Kwa kweli namshukuru Mungu jamani, nilipotoka gerezani hiyo mwaka 2007 nikaanza kufanya kazi ya Mungu. Sasa nikiwa naendelea na kazi ya Mungu, kulikuwa na sehemu ya kutoa ushuhuda. Nikatoa ushuhuda kama hivi. Baada ya kutoa ushuhuda, watu wa Mungu, nilitendewa muujiza. Nilikuwa Dar es Salaam. Nimemaliza kutoa ushuhuda, sina hili na hili. Akaja mtu mmoja kwanza akaniambia, unakaa kwa nani? Nikamwambia nakaa kwa mwinjilisti mwenzangu. Akasema kutokana na changamoto ulizopitia huwezi kukaa kwa mwenzako, nitakulipia chumba miezi 6. Wapendwa, huyo mtu simjui, mtu wa Musoma huko hata sijui. Akalipa chumba miezi 6, kumbuka ni Dar es Salaam. Alipomaliza kulipa chumba changu cha kukaa mwenyewe miezi 6, akatokea mwingine akasema una vyombo? Nikasema sina kitanda wala godoro. Akasema utakuja kuchukua kwangu kitanda, godoro na vyombo. Kwa hiyo siku kesho yake nina chumba, nina kitanda, nina godoro na vyombo vyote. Yaani huyo ndio Mungu. Baadaye nikaanza kufanya kazi, kiongozi anayesimamia uchapishaji akasema, Argentina, mbona unaonekana kama mnyonge hivi? Sipendi nikuone ukiwa mnyonge hivi. Nikasema tumefanya kazi kama wiki 2 hivi hatujauza kitu, ila natembea kwa mguu kutoka Posta mpaka Buguruni. Akasema hiyo haiwezekani. Utahama, chumba utarudisha, utakuja kukaa kwangu. Mnasemaje? Kwa kodi ya nyumba tena nikarudishiwa, nikakaa kwa yule mama. Nimekaa sasa kwa yule mama anayesimamia uchapishaji. Baadaye tena kukawa kuna kutoa ushuhuda, wakasema yule mama anayesimamia uchapishaji akasema, Argentina, ushuhuda wako na utaka ukautoe. Basi nilivyotoa ule ushuhuda tena, mchungaji Fue akiwa na rafiki yake anapiga story, akasema nina mwinjilisti amepitia changamoto, watu wamepitia changamoto lakini za yule naona kama zimezidi. Anapiga story na rafiki yake. Akasema ila na wewe Fue, kama hutumii akili, mwinjilisti amepitia changamoto zote hizo, mpelekeni shule akabadilisha historia yake kichwani. Akasema mtafutieni shule, mimi nitamlipia ada. Anasema huyo mtu akiwa Arusha, huyo mtu simjui, anapiga story. Akasema mtafutieni shule za Kisabato, mimi nitalipa ada. Huyo mtu hata sio Msabato. Sasa pastor alivyoambiwa hivyo, anasema yeye kwamba akili zikamcheza. Hivi huyu mwinjilisti analipiwa na huyu mtu? Je, siku hiyo akasema, akisema silipi, manake shule inabidi ya hatalipiwa na huyo mtu, atalipiwa na Home Health Education Services. Kwa hiyo pendwa, nikalipiwa na shirika linalosimamia usambazaji liko Morogoro, likanilipia form 1 mpaka form 4. Wakati naenda shule nikamwambia, nilimaliza shule 86. Nitaweza kweli? Pastor akasema akili itafunguka huko huko. Nafika darasani, mwalimu anasema andika 1 mpaka 10 kwa Kiingereza. Najua 1 na 2, 3 sijui, sielewi chochote. Lakini namshangilia Bwana, nilikaa na katoto ambako kamezaliwa 94, kamesoma English medium. Kakasema mwalimu, auntie, mwalimu anakuja kusahisha, hujamaliza tu. Nikasema nimeshika hivi tamaa. Akasema sielewi. Akasema leta nikuandikie. Kakaandika dakika 0 kamemaliza. Mwalimu akaja, very good. Bodi ya kwanza kwenye counter, wapendwa, la hesabu. Kwa hiyo namshangilia Bwana, nikasoma mwanzo form 1 mpaka form 2 nilihangaika sana kukerimisha na kerimisha, maana niko boarding. Mkuu wa shule akasema wewe utakaa na simu, utakuwa unatushikia watoto wenye simu. Kwa hiyo mimi nikawa na simu, ni kama matroni niko pale, lakini kumbuka boarding ni mtu mzima wapendwa, ni kazi. Lakini namshangilia Bwana alinisaidia. Kwa hiyo nikawa nasoma kwa kukerimisha, watoto wamelala, mimi saa 10 niko prepo tayari. Nina begi na kikombe cha uji saa 10. Suji sekondari kuna mti una maparachichi pale Suji, nilikuwa na kila siku mimi ndo naokota, maana mimi ndo wa kwanza kuamka. Kwa hiyo najaza maparachichi kwenye tranka. Nilihangaika kusoma form 1, form 2. Wapendwa, form 3 tuliburuzana tu na vile vitoto mpaka form 4. Yaani tuliburuzana tu tukaenda sambamba. Lakini tu form 4 yale matokeo yalitoka yakafutwa. Wakasema sijui tumeangalizia ya mwaka 2012. Walisema tumeangalizia, yakatoka tena sijui wakasema tumeangalizia. Nikaonekana kama nimefeli, lakini mchungaji akanitia moyo, wewe una akili sana, rudia. Nikasema mimi tena naanza what is history? Sitaki mchungaji. Akasema karudie. What is geography tena? Kwa hiyo wapendwa, mchungaji akasema utabeba mkoba mpaka utachoka. Inatakiwa usome siku moja uwe APD, unasimamia wenzako. Nikasema nikabebe tu mkoba mchungaji. Kwa hiyo sikuendelea tena.
mahali fulani hivi nikiwa IPD. Kichwa changu kina akili nyingi. Namshangilia Bwana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Njoo.
Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni Zaburi ya 50 fungu la 15 linasema, ukaniite siku ya mateso nami nitakuokoa nawe utanitukuza. Hii ni Zaburi ya 50 fungu la 15, ambayo ni moja ya namba ambazo ukipiga zinapatikana. 5015, Zaburi ya 50:15. Unajua ushuhuda unafanya wenye mashaka wanamuona Mungu. Ushuhuda unatuimarisha kwenye magoti tunapoenda magotini. Ushuhuda unafanya mtu aliyekuwa apotea aokolewe. Ushuhuda unalainisha moyo uliokuwa na mashaka uwe na ujasiri kwa Mungu. Dada, Mungu akubariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajamrudisha kuhusu habari ya shule, nikamwambia Madam Lea, mbona huyu mama ana akili nyingi sana? Lakini kwani umechoka kwenda shule? Unaweza kwenda shule. Unaweza kwenda shule. Imani inatindika, mnamuona? Si aende shule. Aende shule. Tunatamani ushuhuda huu ukamilike. Ushuhuda bado ni nusu. Ushuhuda bado ni huyu mama aende wapi? Shule. Haleluya. Asante. Tumekunenea. Nenda ukamshukuru Bwana, uende shule. Amina.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Kwa kumalizia ushuhuda wake na ndoa yake tulisherehekea Dodoma Kati.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu kuna raha, sio raha jamani. Kwa kweli kwa Yesu kuna raha sana. Mimi leo pia nimesimama kumshukuru Mungu kupitia maombi ya wanawake. Maombi ya wanawake mwaka jana na mwanzo wa mwaka huu. Mwanzo wa mwaka huu viongozi wetu walisema tuombe Mungu matokeo ya watoto wa form 4 yawe mazuri. Lakini pia maombi ya mwaka jana tuliombea sana watoto wetu wa form 4. Mimi pia nilikuwa nimeweka nadhiri kwamba Mungu, ninaomba umpatie mtoto wangu kiwango fulani cha ufaulu. Alikuwa anasoma pale Suji Sekondari. Ninashukuru Mungu katika matokeo ya mwaka huu na yeye ni miongoni mwa waliofanya vizuri. Amepata division 2 ambayo niliiomba. Huenda ningeomba 1 angepata, maana ilikosekana pointi moja kupata 1. Kwa hiyo nami nitaleta sadaka zangu za kumshukuru Mungu kwa sababu amejibu maombi. Bwana apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina ushuhuda mdogo ila ni mzuri. Mimi nina jirani yangu ambaye ni Muislamu. Huyu jirani yangu alikuwa anaumwa. Sasa ameumwa muda mrefu na ni mjamzito. Anapenda kunitembelea, nilipomkosa nikaenda kumtembelea. Nikakuta hayupo, amesafiri, nikaambiwa amesafiri. Kuna nini? Wakasema ugonjwa ulizidi, kwa hiyo mama yake amehitaji aende nyumbani huko Kondoa ili akapatiwe matibabu.
Nilikuwa wakati mwingine nikifika nakuta analia tu, analia tu, kumbe alikuwa na mapepo. Sasa walipompeleka huko kijijini kwao Kondoa, alikaa kama wiki moja na hatimaye akawa amerudi. Aliporudi akaja kwangu tu moja kwa moja. Nikamwona amechangamka, nikamuuliza hali vipi, akaniambia naendelea vizuri. Umepona? Akaniambia nimepona kabisa. Umefanyaje? Akaniambia mambo yake. Basi nikamwambia kwani humwamini Mungu? Kama una mapepo humwamini Mungu, jua kwamba Mungu anaponya? Akaniambia najua, lakini si unajua tena mambo ya imani yetu. Nikamwambia sawa, lakini najua kwamba Mungu atakuponya. Basi tuliachana, tulikaa kama imepita kama siku 4, siku ya Ijumaa nikaenda jioni kumuona. Nilipofika nikakuta wengine wote, mume wake ana tabia ya kuoa wanawake, akizaa watoto wawili anaondoka, anaoa mwingine, akizaa watatu anaondoka hivyo. Kwa hiyo kuna watoto wengi kabisa pale. Basi nilipofika pale tulisalimiana na wale waliokuwa pale nje, lakini nikasikia sauti kilalamika chumbani. Nikauliza taarifa zake, wakaniambia ile hali imemrudia tena. Basi waliniona kama nimekosa amani, wakaniuliza bibi, mbona umekosa amani? Nikasema nimekosa amani kwa sababu nimemkuta mwenzenu anaumwa. Basi wakati tunaongea pale wananiongelesha, lakini mimi siongei. Naomba tu kimoyo moyo. Naambiwa tangia jana hajala, na uji aliyokuwa amepelekewa chumbani kunywa umemshinda, wananywesha watoto hapo nje. Basi baada ya hapo yule mke mwenzie aliingia ndani, nadhani alienda kutengeneza mazingira mle ndani. Baadaye alitoka nje akaniambia, bibi, ingia umuone mgonjwa. Basi niliingia, nikamshukuru Mungu. Nikaingia mle chumbani. Niliingia naongea na huyu Yesu. Nikamkuta amelala pale. Akaniambia, bibi, karibu. Nikamwambia asante. Nini? Na akaniambia nimebanwa kifua, halafu na mgongo umebana. Wanasema sasa, nikawauliza wale wenzake, kwani nyie hamumsomeagi dua? Dua si maombi? Akasema, bibi, ili jini ni kali, halielewi cha dua wala nini. Na ukisema dua, mbona utatembea kwa mashehe wengi, alafu kila shehe anataka hela, kila shehe anaposoma dua anataka hela. Akasema tu, juzi tulisoma dua. Tuliposoma dua lile jini likasema ha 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 ha, nyie ni wanawake tu, hebu nendeni huko mkanyonyeshe watoto. Sasa nikajiuliza, na mimi si ataniambia na we bibi, hebu nenda zako huko bwana. Basi lakini nikaingia kwa ujasiri kabisa nikiwa nimemtanguliza huyu Yesu. Basi akaniambia, bibi, ingiza mkono hapa. Nilitoa ushuhuda jana kanisani kwenye darasa la shule ya Sabato. Nikaingiza mkono wangu hapa, akaniambia kandamiza kabisa. Basi nikasema hii ni nafasi nzuri. Ndio nikaomba kabisa, nikaomba una imani kwamba Yesu anaponya? Akasema amina. Kile ninachomwambia asemi ndio, anasema amina. Nikisema hiki anasema amina. Basi na mimi nilikazana kuomba, nikamwambia Mungu, nina kabisa ujidhihirishe mahali hapa ili wajue kwamba upo Mungu unayeweza. Nikawaambia kwamba mwanadamu anaposhindwa, pale anaposhindwa ndipo Mungu anapoanzia na anamaliza kabisa. Basi baadaye kule kulia kuliisha. Kule kulia kuliisha. Yule dada akatulia. Basi nilimuita mke mwenzie nikamwambia, huyo amepona, naomba umpe uji anywe. Ninamtukuza Bwana kwa sababu hata asubuhi ya leo nilipokuwa naondoka kuja kwenye maombi, nilimuona akipalilia majani pale nje. Kwa hiyo ni mzima kwa jina la Yesu. Huyu Yesu anaponya wote, hata Waislamu. Hata lile jini linalocheka kwamba eti haha, we mwanamke nenda kanyonyeshe huko, kwangu lilisarenda, maana nilikuwa na Yesu.
Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema.
Inanena mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa, mimi ninayo furaha kubwa kwa ajili ya ushuhuda huu kwa sababu nimeuona mkono wa Mungu. We mama, we baba unayeshiriki maombi haya, amini kabisa kile ulichokiwasilisha kwa Mungu atatenda. Tena atatenda kwa wakati. Hata isipokuwa ni leo, lakini amini atatenda. Mimi nina ushuhuda mmoja.
Nilikuwa na mdogo wangu anayenifuata mara ya pili, alikuwa ni askari polisi. Huyu mdogo wangu aliingilia ulevi wa pombe, alilewa pombe kwa muda mrefu na akapewa maonyo na mkuu wake wa kazi muda mrefu. Na mara ya mwisho, baada ya kumpa onyo la mwisho, aliita ndugu, alimuita baba, baba akamtuma kaka, akamwambia nenda. Akaenda ofisini akasema, leo huyu ndugu yenu tunampa onyo la mwisho, kama hataki kuacha pombe tunamfuta kazi. Mdogo wangu alitoka pale akakiri kwa kaka kwamba leo kama sikufukuzwa kazi ninaacha pombe. Tena naomba twende mpaka kwa baba na mama, nikiri mbele ya baba na mama kwamba leo naacha pombe. Wakaenda mpaka nyumbani kwa baba na mama, akamwambia leo kama sikuachishwa kazi kwa ajili ya pombe, ninaiacha pombe tangu leo. Basi baada ya kaka kumwambia maneno yale, akawaomba, naomba nimpatie mapumziko kidogo ili tukae naye nyumbani. Wakasema tena sio mapumziko kidogo, tunampa mapumziko ya mwezi mzima, nenda naye. Basi kaka akaenda naye mpaka nyumbani, amekaa pale nyumbani, akamwambia sasa usirudi kule kwako, yawezekana wale marafiki wanakushawishi kurudi kunywa pombe, endelea kupumzika hapa nyumbani, mapumziko haya mwezi mzima, kisha utarudi.
Aenda huko kufanya kazi akiwa mzima, na mhitaji arudi akiwa mzima. Yani sitaki, nikawa napiga kelele tu. Mzee akashika ile simu, akapiga ile namba, yule mdada akapokea. Akasema, huyo mtoto yuko wapi? Basi kidogo akasema, ah, baba naona amepepesa macho, amefufuka. Nikasema amina. Nikasema ah, nikaingia chumbani, nikalia nikalia nikalia, nikamshukuru Mungu. Nikamwambia Mungu, umeniokolea mwanangu. Mwanangu sasa amepona, hata kufa tena, na atarudi Dodoma akiwa mzima. Alikuwa anafanyia kazi ni mbali kidogo na Biharamulo. Kuna madam mmoja yuko Biharamulo, nikampigia simu. Madam we, kimbia ukamchukue Milika, hali yake sio nzuri, aje hapo Biharamulo mpeleke hospitali. Ah, akasema amekuwaje? Nikamsimulia, naye akasema ah, akachukua gari, ana gari lake, akaondoka. Alivyoondoka akasema, mama nimefika. Nikamwambia anaweza kubebeka? Akasema hata kwa kumbeba nitambeba. Wakaja naye mpaka Biharamulo. Ah, siku hiyo nikalala, siku ya Jumapili, Jumatatu tena yule madam akanipiga, hali ya Milika sio nzuri. Nikamwambia madam yuko hospitali? Akasema ah, nilikuwa bado nampampa vyakula, naona amedhoofika sana. Nikamwambia huyu atakuwa ameishiwa maji, mpeleke hospitali wampe maji. Nikamwambia madam, nakusihi mpeleke, usimkalishe hapo nyumbani. Akasema sawa mama, nampeleka. Akampeleka. Alivyompeleka akapewa kitanda. Nikapigiwa simu tena, mama unahitajika uje Biharamulo. Nikasema ah, mwanangu ameshakufa tena. Nikasema kuna usalama? Wakasema njoo, Milika amelazwa. Saa hiyo hiyo nikamwambia mzee, naenda Biharamulo. Utaenda na nini? Ah, nikasema nitaenda, magari yapo tu. Nikaenda kutafuta usafiri, sati kwa kaja ya saa 2 pale jioni, nikasafiri usiku mzima. Nikafika Biharamulo. Nimefika nikafikia hospitali. Ah, nikamkuta kweli amedhoofika. Yule madam naye ni mtu wa maombi, tukawa tunaomba tunaomba. Nikamwambia sasa madam, huyu mtoto naondoka naye. Kule mzee naye nimemwacha hali yake sio nzuri, kwa hiyo siwezi nikamuuguzia hapa. Tukaongea na madokta, wakamruhusu, wakatupa dawa, na leo nimeshuka naye, nimeshuka tu Satco. Nikasema naenda kutoa ushuhuda, mwanangu amepona. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Yaani Mungu huyu tung'ang'ane na magoti kuomba.
Shawahi kusikia Mama Buba anaimba?
Bwana ni mwema wakati wote. Napenda kumshukuru Mungu maana tunaambiwa kwamba kushuhudia ni kuomba tena.
Napenda kumshuhudia Mungu kwa yale aliyoyatenda mwezi uliopita. Kulikuwa na jirani yangu alikuwa ni mjamzito. Maombi yale ya Chidachi tulipoenda ilikuwa siku ya Ijumaa usiku kabla hatujaenda kwenye maombi. Yule dada alianza kuumwa tumbo, anasema ni uchungu. Tuliondoka usiku saa 6 tukaenda Makole. Tulipofika Makole tukaambia kwamba wakampima wakamwambia aende General. Kafika General akaambia kwamba akaenda kupiga ultrasound. Alipopiga tukaruhusiwa tukarudi nyumbani. Tukaendelea, tulipoenda kwenye maombi ya mwezi uliopita, tukawa tunamuomba Mungu amsaidie dada ajifungue salama. Tukaenda, ilipofika tarehe 16 yule dada tena aliugua. Akanalalamika maumivu ya tumbo, tumbo inamuuma, tumbo inamuuma. Tulipofika tukaenda tena hospitalini hiyo siku ya Ijumaa. Hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa ambayo siku 10 za maombi, ile siku ya 8. Tulipofika hospitalini tukakaa tukalazwa. Tulikaa hospitalini siku 2. Dada akiwa pale akaenda kupima anaambia uchungu haupo. Tukawa tunamwambia Mungu atasaidia. Yule dada akaendelea kumtumainia Mungu. Lakini cha kushangaza ile siku tarehe 17 siku ya Ijumaa asubuhi, yule dada ananiambia kwamba nimechoka sasa, natamani kurudi nyumbani. Akaenda kwa daktari akamwambia daktari, maana akipima uchungu haupo. Akamwambia daktari, naomba tu nipeleke feta. Mume wake ananipigia simu ananiambia, nikamwambia kwa nini nasema hivyo? Akasema hapana, tumechoka kuzunguka hospitalini kila mara. Nilitoa machozi nikamwambia dada, hapana, usifanye hivyo. Yule dada nikamwambia kwani unakata tamaa mapema? Kwani Mungu ameshindwa? Yule dada kidogo twenda kufanya upasuaji. Tulivyorudi wakatupa ruhusa tukarudi nyumbani. Tulipofika nyumbani, tupo kwenye gari tunarudi nyumbani, yule dada uchungu ukaanza kumuuma tena. Tukafika nyumbani uchungu unamuuma hivyo hivyo. Nikampigia Madam Lea, alikuwa hanijui ndo mimi. Nikamwambia kuna jirani yangu hapa anauma uchungu. Yule Madam Lea akaniambia upo naye hapo? Nikamwambia ndio nipo naye. Aliomba na yule dada kupitia simu. Tukaomba siku ya Jumamosi tukaenda kanisani, lakini usiku tena saa 6 tuliondoka kwenda Makole. Tulipofika Makole tukalala. Yule dada ilipofika saa 11 asubuhi alijifungua. Nililia kwa machozi nikimshukuru Mungu. Sikuona Mungu akitenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo jamani, tusichoke kuomba, Mungu anatenda wakati ambao anataka yeye, si wakati ambao tunataka sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Niko na mama hapa atatoa ushuhuda. Yeye ni mlemavu wa miguu. Hapo alipo ni anatambaa, yani hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo huwa ni wa kumnyanyua na kumsaidia kama hivi. Kwa hiyo tusikie ushuhuda wake.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Catherine Harrison Chilambo. Ulemavu wangu niliupata nikiwa na miezi 6. Nilikuwa na uzito mkubwa sana. Siwezi kutoa ushuhuda mwingi leo, natoa ya mkato ambayo yaliyonileta hapa Dodoma. Natoka mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha mjini, kata ya Visiga, kanisa langu la Adventista la Kisabato mtaa wa Visiga, na mchungaji wangu kiongozi Dr. Machaga. Nimewaacha hapo. Mimi ni mlemavu wa viungo vyote. Mkono wa kulia ulipondeka pondeka kwa ajali, mkono wa kushoto ulikuwa mzima, mkono wa kulia ulipondeka pondeka kwa ajali. Nimepata ajali mara 8, nimefanywa operation mara 49. Sasa huu mkono nilioshika mic ukiunganishwa nitatembea tena na chuma changu mkono huu upande huu wa kushoto. Nitakuwa natembea kama nyinyi wenzangu. Nachechema lakini natembea. Kilichonileta hapa, kwanza Mtoto wangu ana tatizo la akili, mara nyingi analazwa Mirembe, Uganda, mpaka Marekani tumefika kwa ajili ya huyo binti. Na wananiambia ana mizimu ya kwao. Sasa toka nizaliwe nimelelewa kwenye utumishi wa Mungu, neno tambiko silijui. Na nimelelewa Salvation Army ambao wale ni watumishi wa Mungu pia. Na nimekulia na nilizaliwa, wazazi wangu walikuwa na kanisa la Anglican. Lakini nilipomwambia baba nimeona Yesu ananipeleka kwenye garden, bustani ya Adam na Hawa, halafu anabatizwa kwa maji. Akaniambia hilo mwanangu ni halali hata ukibatizwa leo. Ndiko Mungu alifanya kazi siku 6 ya 7 akapumzika. Ukienda niko free tu mwanangu. Haya maji ya kwenye bakuli yalitokea kwa bahati mbaya, mtu aliugua, ndio yametulemaza mpaka Wakatoliki wanani wanani tunaendelea nayo. Kwa hiyo mimi ni msabato wa kuitwa na Kristo mwenyewe pale kwenye bustani ya Eden. Na namshukuru Mungu, ajali zote, utumbo wa bandia, utumbo unaobeba choo umekatwa mara 4, unaobeba chakula mara 4, viungo vyangu mara 4, mara 8, yani vyote kwa vyote mara 8, operation mara 49. Lakini wanashangaa na kuwa mautiuti kabisa, wananikuta bado nahubiri Injili. Na mimi ni mwinjilisti wa kujitegemea, nikifika mahali lazima nivune kuwapeleka watu kimya kimya. Sasa kilichonileta hapa Dodoma, mimi naumwa. Operation kila siku zinafanyika kule Moi, wakasema wameshindwa. Nikamwambia Mungu bado hakuna anayeshindwa. Nikaja nikasikia mwanao yule kichaa amepotelea huko Morogoro. Sawa, siku zote namtafuta mwenyewe simpati. Nilipofika kule nikaambiwa amezikwa. Nikaomba sasa nije Dodoma nihangaikie afya yangu. Kweli Mungu amenisukuma mpaka Dodoma. Mtu wa kwanza kumwomba Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima anisaidie kunitibia kwa sababu hizi gharama za 2,955,000 sina. Akanipa Dokta Mwinyi amenisaidia kibali, nitarudi kule Kibaha, shirika la elimu pale Tumbi, nitatibiwa kwa gharama za serikali. La pili nikaomba, nikaenda kwa katibu mkuu kuomba mwanangu yuko kule Bukoba, mkamwana aweze kuniuguza mimi, ahamie kule Ifakara, kwa sababu pale Visiga tunataka kuhamishwa, Wachina wanataka kutuondoa kwa ajili ya viwanda. Lile eneo lilipimwa na serikali kumbe la viwanda. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nilipoenda kwa mheshimiwa hapo katibu mkuu, nimekutana na viongozi wa pale kuanzia PS dada Ana, aliyofuata dada Regina. Kweli katibu mkuu amenisaidia, ameshawaandikia viongozi wa kule Bukoba Biharamulo, na wameshapeleka hiyo barua, imekasiniwa, wameidiskani, wameirudisha, waihakiki, aende arudi aniuguze. Sasa kilichoniweka nauli kawa hakuna, lakini Mungu amenisaidia. Na yule mtoto wa yule mama ambaye mwanangu mwenye tatizo la akili, watoto wake wote niliwaficha wapi? Kwenye vituo vya watoto yatima, maana alikuwa na nyonga. Sasa wa kwanza amefaulu form 4, alikataa kwenda uuguzi, kwenda 5. Kwa hiyo akaenda chuo, anashona, yuko kule Zanzibar, hana mtaji. Nikamwambia Mungu atakupa, nina imani hiyo. Wa pili yuko kwenye kituo, Samuel amefaulu, alikuwa division 1, akabadili akawa division 2. Nikamwambia saa, nililia kwenye mahafali yake. Wakasema walimu, kwa nini unalia? Mama yake hana akili. Watoto hawa baba yao simjui. Nimewaficha kwenye vituo ili waweze kupata unafuu waje kumlea mama yao.
Sasa leo kama anakwenda makundi division 1 anaikosa, amefaulu kuingia form 5. Namshukuru Mungu. Hapa kinachongoja Mungu anipe nauli ya kurudi Kibaha nikaanze matibabu na mtoto wangu anikute niko odini. Nimemaliza ushuhuda. Mengine nitaongea siku nyingine nitakapotembea nitakuja. Nina alama nataka nije niilete katika kanisa hili la Kizota. Alama hiyo, mimi ni mtaalamu wa ujasiriamali wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo nitakuja kupanda hiyo alama kwa viongozi wangu nyinyi mlionipokea hapa Kizota. Mnanilea na kunihudumia, Mungu awatie nguvu. Siku nyingine nitachechema na magongo yangu mtaniona. Nitakuja leta hiyo alama ya ukumbusho ili Mungu aweze, Sabato iweze. Wamama wamefuata nini? Wamama. Basi kama mmeitwa kumiliki, mimi nina ujuzi wa kila aina, kila aina, kila aina, nitauleta ni upande hapa mzunguke nao Tanzania nzima.
Amina, ubarikiwe mama. Umesema?
Na masoko pia yapo, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa natembea na ulemavu wangu, naenda kazini narudi, off za wiki nzima, naenda Amerika, napeleka South America, napeleka ujasiriamali.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tutamsikiliza Janeti, baada ya Janeti atamalizia dada Jemima. Naamini watakuwa wameisha watu wa ushuhuda. Au kuna mtu utamalizia mkurugenzi. Sawa. Akitoka Janeti ataingia Jemima, atamalizia mkurugenzi. Jamani, naomba nimtambulishe kwanza kabla hajaongea. Janeti tuliomba naye sana. Maombi ya kwanza wakati tunaomba ilikuwa Chang'ombe. Mnakumbuka? Maombi wakati tunaanza, tulianza maombi ya kwanza yalikuwa ni Kizota, ya pili yakawa Chang'ombe. Wakati tukiomba Chang'ombe, Janeti alikuwa na changamoto ya kutokupata mtoto. Mnaikumbuka hiyo? Tukiwa tuko Dodoma Kati, Janeti akaja na mimba yake kubwa. Akamshuhudia Mungu ya kwamba maombi ya Chang'ombe yalijibiwa siku ile ile. Akaja na tumbo lake. Akaomba tumsaidie kuomba ili aweze kujifungua salama, maana hapo tumboni kwake kuna operesheni za kutosha. Na baada ya hapo tuliomba. Siku anajifungua yalikuwa ni maombi mengine tena. Yalikuwa ni ya wapi Janet? Nafikiri tulirudi Chang'ombe. Tukiwa pale akatuma message tumuombee. Madaktari wanabishana, anatakiwa kufanyiwa operation na wengine wanasema atajifungua kawaida. Ila kujifungua kawaida kwake ilikuwa ni ngumu sana. Lakini tukaomba. Tumetoka hatujafika majumbani, message zinaingia, Janeti amejifungua kawaida. Sasa naomba tumsikilize, maana tulishiriki katika kuliombea hili.
Bwana ni mwema. Jamani, nina ushuhuda. Siwezi nikasema mambo yote, lakini nina mengi ya kumshukuru Mungu. Lakini naomba munisikilize nimshukuru Mungu kwa mambo kuhusu hili tumbo langu. Mimi nilikuwa sina shida yoyote ya tumbo kwa sababu nilikuwa na watoto wawili kabla, nilijifungua salama, nilikuwa sina shida yoyote. Lakini baadaye nilivyofika hapa Dodoma nilianza kuhisi tumbo linauma. Ilikuwa siku ya Sabato. Hiyo siku ya Sabato nimejiandaa Ijumaa, lakini usiku saa 9 nikaanza kusikia tumbo linaniuma sana. Nikawa nalia nalia, mume wangu anauliza nini shida, una shida gani? Tumbo linauma. Lakini kuanzia saa 9 kufikia asubuhi nilikuwa nimezidiwa sana mno. Akapigia simu watu wa kanisani, walitoka hapa, alikuja Yohana mzee wa kanisa Mbuyuni kwa sasa hivi, akaja nyumbani, wakanichukua wakanipeleka hospitali.
Walinipeleka hospitali, kuna sehemu hapo wanatibu kama vile ni private, sikumbuki jina. Nilivyopelekwa pale, nilishinda pale hiyo siku ya Sabato, sikuja hapa kanisani. Baadaye nilirudishwa nyumbani jioni nikiwa naendelea vizuri. Nilitumia dawa walizoniandikia, wiki nzima ilisha nikiwa niko vizuri, nipo nyumbani. Ijumaa nilijiandaa tena, hapo ilikuwa mwezi wa 12 2022. Nilikuwa niko vizuri hiyo wiki nzima, nimetumia dawa. Imefikia usiku ile saa ile ile saa 9 nikaanza kusikia tumbo linauma tena, linauma tena, linauma sana, linauma, linaongezea, yaani ilifika asubuhi nikiwa natapika maziwa na sijatumia maziwa. Nilikuwa natapika maziwa, yani siwezi kusimama, siwezi kulala, siwezi kukaa. Baadaye mume wangu alipigia watu wa kanisani, wakaja wakanichukua. Alikuja Judy na mzee wa kanisa Gideoni, wakaja wakanichukua, na Yohana tena alikuja wakanichukua wakanipeleka hospitali. Walivyonirudisha pale pale walisema kwamba hawawezi wakanisaidia kitu, ni wanipeleke General. Nilivyofika General, tumbo lilizidi kuuma, nilikuwa siwezi kukaa, nilikuwa siwezi kusimama, jamani, nilikuwa sina amani. Nilivyofika General niliandikiwa kufanyiwa operation, lakini siku hiyo sikufanyiwa operation. Kesho yake ndipo nikafanyiwa asubuhi. Naambia ukweli, Judy anaweza akasema mengi, kwa sababu mimi hata mengi siyakumbuki, lakini Judy anajua mengi kuhusu ugonjwa wangu kipindi nilikuwa General. Nimefika General nimeumwa, yani niliumwa bila kupona. Baadaye operation ikashindikana, nikaanza kutoa kinyesi hapa sehemu walipotoboa hapa, nilikuwa natoa kinyesi. Judy, Mungu ambariki sana, alinisaidia sana. Alikuwa karibu yangu kabisa, anakutoa kinyesi. Ni kila kitu kilikuwa kinatokea huku, haja kubwa ilikuwa inatokea huku. Mungu ni mwema, lakini hadi sasa mnaniona niko hapa. Baadaye ilishindikana, nikaja nikavimba, nikapelekwa Benjamini. Benjamini mara kwanza nikakaa wiki, nikarudishwa nyumbani. Mara nyingine nikashindikana, nikarudishwa Benjamin. Ndipo nilipopasuliwa operation ya pili mwezi wa pili tarehe 10. Hiyo operation ya pili nilikuwa Benjamin, nikapasuliwa tena. Baadaye nilivyopasuliwa nilikaa, lakini hapa niliendelea kufumuka. Mara ya kwanza kimefumuka, ya pili kimefumuka, ya tatu kimefumuka, ya nne kimefumuka. Jamani, nilikuwa sina amani. Nikiona watu wa kanisani nilikuwa nalia tu, nilikuwa najua sitowaona tena. Lakini Mungu ni mwema, niliwaona tena. Kipindi nilikuwa nimelala pale kitandani, nilikuwa namuomba Mungu, Baba, nikija nikasimama tena nitakuwa na kushukuru. Kila nikisimama mbele ya kanisani nitakuwa na kushukuru. Nitawadisia watu wote ulichonitendea, kwa sababu utakuwa umeniamsha hapa. Ndio maana leo siwezi nikakaa kimya, nikisimama mbele ya kanisa natakiwa niwaambie hicho alichonitendea Mungu wangu. Sasa baadaye nilikuja nikapoteza fahamu siku 3. Ijumaa nilipoteza fahamu, nikafika Jumapili ndipo nilipoamka. Kipindi nimepoteza fahamu mimi nilikuwa sijui chochote. Ilikuwa kama vile mtu aliyefariki, hawezi kujua chochote. Nilikaa siku 3 sijui chochote. Watu wa kanisani walilia. Nakumbuka waliniambia kwamba walifanya maombi sana, walinililia sana. Tena Mungu alijibu maombi yao. Jina la Baba litukuzwe sana. Nawashukuru sana watu wa kanisani kwa sababu wamekuwa karibu nami kila wakati. Sina ndugu wengine, ni watu wa kanisani tu. Nawapenda wapendwa wangu, nawapenda sana. Kuhusu mtoto, Kwa sababu ya shida niliyokuwa nayo tumboni, nilikuwa siwezi kubeba ujauzito. Sasa baadaye maombi yameanza, yalivyoanza nikaenda tarehe 30 mwezi wa 4 2023 tulikuwa Chang'ombe. Nikasimama nikatoa ushuhuda wangu, alafu nikaomba waniombee. Jamani, waliniombea. Mungu mwema kabisa. Walivyoniombea, kesho yake niliona period ya ghafla. Nilivyoona period ya ghafla nikamshukuru Mungu. Baadaye nikawa najisikia vibaya, nikajikuta nimebeba ujauzito. Maombi yakawa yamejibiwa, jina la Baba lihimidiwe sana. Baadaye nimebeba ujauzito, kwa yani nilikuwa naogopa sana, kwa sababu nilijua siwezi nikajifungua salama. Na hospitali huko nikienda kliniki walikuwa wananitisha, wanasema huwezi kujifungua salama, una shida tumboni. Mimi nikawaambia mimi nitajifungua, lakini sikubishana nao sana. Nilikuwa naomba tu, naomba, namwambia Mungu, naomba nisaidie, sitaki kisu tena, sitaki kupasuliwa tena Baba. Na Mungu kweli alijibu maombi. Baadaye nilivyoenda kujifungua, ilikuwa siku ya maombi hiyo tarehe 4 mwezi wa pili, ndipo nilipowatumia message nikawaambia, jamani, mimi nipo hospitalini hapa General, naomba mniombee kwa sababu wamesema haiwezekani kujifungua salama. Baadaye niliwaomba hospitali waweze kunisaidia nijifungue salama, lakini walinikatalia. Ndipo waliponiletea ile shuka. Baadaye nikasema naomba mnisamee jamani, lakini hawakunisikiliza. Nilipiga magoti pale pale nikasema, Baba, naomba unisaidie kwa sababu siwezi kukubali hili tena. Najua nina kovu kubwa hapa, nina vitovu viwili kweli. Chini ya kitovu kuna kitovu kingine kwa sababu ya kufumuka hapa chini. Sasa nilikuwa najiuliza hivi watapasua wapi? Lakini Mungu ni mwema. Daktari baadaye rudi akaniuliza hivi, kwani una 15,000? Nikasema ndiyo. Leta 15,000 tufanye kipimo tuone kwamba unaweza kujifungua salama. Mungu ni mwema. Mimi nimeshapewa shuka, lakini baadaye amerudi mwenyewe ni kuuliza kwamba nina hela, aangalie kama naweza kujifungua salama. Jamani, walivyoenda kupima alikuta niko vizuri, sina shida yoyote. Nilishukuru pale pale, nilisema Mungu asante, na daktari akiwa nasikia. Nikawa nimejifungua salama. Kweli Mungu alinitendea mema, jina lake litukuzwe. Huo ndio ushuhuda wangu, jina la Baba lihimidiwe sana.
Asante Yesu.
Naomba munisamee sana kwa sababu nilichelewa kuja kushukuru.
Asante Yesu.
Nilipata shida baada ya kujifungua nikiwa na mtoto mdogo. Niliumwa kila wakati, kila maombi yakitokea mimi nilikuwa naumwa. Nisipokuwa ni mgonjwa nilikuwa sina hela ya nauli. Sasa Mungu ametenda mema kwa sababu mmerudi hapa Kizota. Ndio maana nilisema hivi, siwezi nikaacha kumshukuru Mungu hii mara nyingine. Hata nikifa leo, jina la Baba litukuzwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Shangwe au Mrs. Cosmas. Ni mshiriki wa kanisa la Msalato. Nimekaa huko lakini roho yangu inaniambia hapana, nyanyuka useme. Yawezekana kuna mtu mmoja au wawili wanapitia kama wewe unavyopitia. Lakini kupitia wewe utakachokiongea wanaweza wakapata nguvu mpya, lakini wakasogea karibu na msalaba wa Mwokozi. Mara ya mwisho tulikutana kama akina mama hivi, Ilikuwa ni Chang'ombe. Niliwasilisha maombi yangu kwa Mwokozi kwa kuandika kimemo kwenye boksi. Huko nyuma nilikuwa ninafanya maombi ya kuamka usiku wa manane na mume wangu, na tulikuwa tunafanya hivi kwa ajili ya familia. Alikuwepo binti yetu ana muda mrefu anatafuta kazi lakini hajapata. Lakini alikuwepo kijana wetu mdogo ambaye ni wa mwisho, ana miaka 20 sasa. Na yeye pia alikuwa anatafuta namna gani apate maisha yake atoke, na alikuwa bado hajafanikiwa. Lakini tulipofikisha kwa Mungu hili kwamba sasa tudhamirie kwa dhati Mungu atutendee. Lakini alikuwepo kijana wetu mwingine aliyeoa binti yetu, anafanya kazi kwa mkataba na hajapata ajira ya kudumu. Tukamwambia Mungu, tunakuja kwako sasa, tunaomba kwa ajili ya haya, utusaidie. Na tulipofanya hivyo kwa uaminifu, kwa kweli leo ninasimama hapa nikimtukuza Mungu wa mbinguni kwa matendo makubwa. Lakini ndani ya matendo makubwa kuna maumivu ambayo natamani kama kina mama na watu wote tuliokusanyika hapa, basi mshiriki pamoja nami kumwambia Mungu haja hii. Tulipomaliza maombi ya hiyo siku tukarudi nyumbani. Tumekaa baada ya wiki kadhaa, binti yangu akanipigia simu. Akaniambia, mama, una habari gani? Nikamwambia sijui. Akaniambia nimepata kazi. Yeye alisomea operator mitambo, anacheza na skaveta. Kwa hiyo akaniambia, mama, nimepata kazi Geita mgodini. Nikamwambia asante Mungu. Lakini ndani ya wiki iliyofuata kijana wangu mdogo alikuwa JKT. Na yeye akaniambia, mama, miongoni mwa watu waliochaguliwa kwenda kufanya kozi ya jeshi la wananchi na mimi ni miongoni. Furaha yangu ilikuwa ni kubwa hiyo siku, ilikuwa ni Sabato. Walikuwepo baadhi ya kina mama ambao walikuwa karibu yangu, akiwemo mama Makama. Nilijikuta tu nina furaha ya ajabu, nikamrukia huyo mama nikamwambia, mama Makama, shukuru Mungu pamoja nami, maana Mungu amejibu maombi. Lakini kijana wangu mkwe na yeye baada ya muda si mrefu akaitwa kufanya kozi Dodoma, na anasubiri majibu yake, naamini Mungu atatenda. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Yawezekana kuna mama mmoja na yeye ni kama mimi. Ninachotaka kusema kingine ambacho ni maumivu napitia, nina siku tatu tu hapa nimerudi kutoka Dar es Salaam. Kijana wangu huyu ambaye nilipata furaha kubwa na kwamba amepata kozi na kweli ameenda kuanza kozi, lakini ndani ya kozi yake akapata shida kubwa, akapata ajali, uti wake wa mgongo ukapata shida, na mpaka sasa yuko Lugalo akifanyiwa matibabu. Alifanyiwa operation Muhimbili, tukamaliza operation na baadaye tukarudishwa Lugalo kwenye hospitali yao ile, na anaendelea na mazoezi lakini pia kutumia dawa. Lakini mwanzo nilipitia wakati mgumu. Kibinadamu nilikaa nikasema, hivi kweli sasa hii nayo imekuwaje? Mbona sasa hili limekuwa ni zito? Sasa Mungu alinipitisha nikafurahi, lakini hili sasa naona nijaribu pia. Lakini baadaye katika maumivu nikamwambia Mungu, naomba unitie nguvu, maana wewe ndiye muweza wa yote, na naamini katika hili wewe upo na hautanyamaza. Nina imani mwanangu hatolala siku zote, iko siku atatembea tena. Baada ya muda, siku zinavyozidi kwenda, huu ni mwezi wa tatu sasa tunaanza, yuko hospitalini. Alikuwa hawezi hata kuamka hivi, umnyanyue umshike na mumshike kwa kumkandamiza, maana mwili wote hauwezi. Lakini siku zilivyokuwa zikienda zikienda, mwanangu akaanza kuniambia, mama, nahisi kukanyaga maji ni ya baridi. Nikasema asante Mungu. Lakini siku zinavyozidi kwenda, Akaweza kujishika mwenyewe kwa kunyanyuka na kukaa kitandani. Nikamwambia Mungu, endelea tu kufanya operation yako, maana wewe ndiye daktari mkuu. Hapa niko kitandani, lakini wewe ndiye daktari na hakuna mwingine. Basi tumeendelea hivyo tukimbilia Mungu usiku na mchana, lakini ninayo imani kwamba Mungu atamsimamisha tena mwanangu na ataendelea kutimiza ndoto ambazo amepanga kama makusudio kwake. Nimelileta hili kwamba yupo mama mmoja anapitia changamoto kama za kwangu, lakini tusikate tamaa. Nilipitia maumivu, lakini kilifikia kipindi nikasema, Mungu wangu sitalia. Sasa ninasema kwa ujasiri kwamba mwanangu amepona, isipokuwa kinachoendelea ni kwamba naamini operation yako inaendelea kutendeka. Bwana wabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja ushuhuda niutolee hapa kwenye kibweta, maana ndio Mungu ametenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana ni mwema na wakati wote. Yaani ina shuhuda mbili za moto Mungu alizotenda. Anatenda mambo mengi sana, lakini hizi zimenifurahisha. Shuhuda ya kwanza, tulipokuwa kwenye maombi Ng'ong'ona, tulikuwa na mchungaji Soka. Pastor akasema hivi, tulikuwa tunachangia, akasema tulikuwa tuna project ya kuchangia kumalizia kuwezeka kanisa la Chididimo. Pastor akasema tunatafuta 700,000, ambao naomba watu 7 wenye watakaotoa 100,000 moja waje hapa mbele haraka. Nakumbuka watu walitoka wengi sana. Baadaye nimekaa kwenye kiti, Pastor akasema hawa watu 7 nataka wawe ushuhuda. Nikakaa kwenye kiti, sikwenda pale mbele. Nikasema wameshatoka wengine, acha watoke wengine, mimi ngoja tu nitulie. Hata hivyo mimi huwa tu naomba Mungu atanisaidia, sio lazima niende pale mbele. Acha watu wengine waombewe, wapate hiyo fursa. Lakini roho yangu ikawa inanisukuma, sina wewe una shida? Hapo nina ujenzi. Nilikuwa nimeweka kwa Mungu maagano, namwambia Mungu, naomba yani mwaka huu nimalize ujenzi wa nyumba yangu, nihamie, nimechoka kukaa kwenye nyumba za kupanga. Hata nikilima bustani sina amani, kuichuma mboga yangu kwenye nyumba za watu. Angalau Yesu nionjeshe na mimi nikae. Nikawa nalia hicho kimoyomoyo. Sasa pastor aliposema nikasema, lakini na mimi huenda nikienda pale mbele nikatoa 100,000 nyumba yangu itaisha. Nilikimbia nikaenda pale mbele. Nilipofika pale mbele watu, pastor akasema hao wameshatosha. Wameshatosha kabisa. Akasema basi mimi hii bahati imeshanipita mbali. Akasema wakaishia watu kama watu watano hivi, walikuwa 7 tayari. Akasema haya, wanaoanzia herufi ya L. Nikatokea, akanichagua njoo, na mimi nikaingia pale mbele. Basi tukamaliza ule mzunguko, akasema kila mmoja ashike kibweta. Tukakizunguka kile kibweta wale watu wote. Pastor akaomba. Tukaomba. Yaani kitendo tu cha kwenda pale mbele kushika kibweta. Nakumbuka nilisema asante Yesu. Nikasema hivyo, tukashika kile kibweta. Pastor anapoomba anatuombea kila mtu shida yake hivi na hivi. Mimi kimwamua nasema Baba nyumba. Nyumba Baba. Nyumba. Nasema tu hivyo. Tukamaliza yale maombi, tukaondoka. Akasema hivi, basi mwanze kutoa. Nakumbuka aliniambia watu waliuliza tupeleke hela wapi? Akasema mkurugenzi si upo. Lakini na mimi nipo katika hiyo kutoa. Nikatamka nikasema tutupe kwenye akaunti ya CTF. Tukatamka ile akaunti. Basi ilipofika tu siku ya Jumatatu nimeingia ofisini, nilikuwa kwanza Kudeposit 100,000 kwenye akaunti ya jimbo. Tulipo watu wakaendelea kutoa, wakaendelea kutoa, wakaendelea kutoka. Nilikuwa na project nyingine ya harusi ya binti yangu. Tukaendelea kufanya ile harusi. Mambo mengi mengi. Sasa kituko Mungu alichonitendea kuhusu hiyo nyumba. Siku ya ndoa, siku ile ya sherehe, tuko ukumbini. Mwazini wetu wa kamati ambao mlikuwepo mliona wenyewe kwa macho yenu, akatamka akasema, jamani, akamwambia yule kijana aliyeoa binti yangu, we kijana, umepata mke mzuri. Huyu mama namfahamu, kwa hiyo umepata sehemu nzuri sana. Na kwa sababu ya huyu mama anavyofanya kazi ya Mungu vizuri, ninamtamkia, ninampa zawadi mifuko 50 ya simenti. Nikasema wow, 50. Nikatulia. Nikafurahi sana, tukafurahi sana na mume wangu, tukarudi. Kesho yake asubuhi kapiga simu. Ehe, mifuko ile iko tayari, naweza una site hivi na yeye nikamweleza. Sasa naweza nikaileta ile mifuko au nikuwekee kwenye akaunti namba, nipatie akaunti namba chapchapu nikuwekee. Hiyo mifuko 50 ni sawa na milioni 1. Kwa hiyo hapo hapo nikafanikiwa lile zoezi. Sasa nikaa nimekaa nasema Mungu asante sana. Nilipokuwa naomba nasema aha, ni ile siku ile nilipokuwa nasema nyumba, nyumba, nyumba. Sijakaa sawa, wiki iliyofuata neema nyingine ikaingia. Neema ya mabati ikaingia. Zikaanza kufululiza baraka, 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 baraka za kutosha. Yaani kama vile unajengea nyumba chini, bado haujapeleka kule. Kwa hiyo nikafanikiwa, vile vitu vya muhimu vyote nimepata. Yaani ndani ya mwezi wa pili nitahamia mwezi huu. Namshangaa sana Mungu. Sasa nikawa nikasema hapana, hii shuhuda lazima niwaambie. Wakati mwingine kuna kujitamkia, kuna kutamka. Yaani nilitoa sadaka ile ya 100,000, lakini na sikutoa laki tu, nilitoa laki na 60. Na Mungu akanipa neema ya mtu mwingine kabisa kumsaidia. Nikiziunganisha ni nyingi nyingi, lakini ninajua niliposhika siku ile Mungu akasikia nyumba, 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 akatenda. Kwa hiyo nimekuja leo namshangilia Mungu sana. Huyu Mungu alijibu maombi siku ile ya Ng'ong'ona. Shuhuda ya pili imeninyenyekeza sana. Nimekuwa nikiombea watu na mpaka nimefika hatua nimesema kabisa utume wangu sasa ni kuombea watu. Sasa juzi, jana na juzi, lakini juzi tulipata mgonjwa mmoja alikuja hapa kanisani. Sijui kama ameshakuja hata hapa, anaweza akatokea. Tulipata mgonjwa mmoja alikuja hapa kanisani. Hajiwezi, amebebwa hivi. Hana namna yoyote. Alipofika akawekwa hapo. Pastor akaniambia, njoo, njoo tuombe pamoja. Kwa hiyo pastor akaomba peke yake, tukakaa na yule mgonjwa. Tulitumia saa nzima kuombea mgonjwa mmoja ambaye alikuja amebebwa. Ndipo nikapata namna nyingine, uzoefu wa pekee sana. Tukamwombea yule mgonjwa ambaye alikuja hajiwezi, analalamika. Tulipokuwa tunaendelea kuomba, mgonjwa anatoka majasho, anatoka majasho. Sasa pastor akasema hivi, si umeshaenda kwenye vipimo sana? Ndio. Umeshafanya maoperation? Sawa. Sasa leo upo kwenye hospitali nyingine, tunakupeleka, tunataka tukupeleke hospitali ambayo hospitali ya ajabu sana. Nikawa simuelewi pastor, hospitali tunatoka tena tunaenda hospitali? Akasema tuna hospitali kubwa sana. Hiyo hospitali yetu inaitwa Rabinizia ya mbinguni. Alafu sisi hapa ni wafanya usafi pale hospitalini. Kwa hiyo leo unahudumiwa na wafanya usafi. Tulia usikie hospitali inavyofanya kazi.
Kaendelea, mambo yako mengi sana, nimemsimulia mkurugenzi. Bwana, baada ya pale mgonjwa akasimama. Kwa macho yangu namuona mgonjwa anasimama, anaachia. Akasema tembea, mgonjwa anatembea. Anatembea, anaenda. Haya, inama, mgonjwa anainama, anainuka. Aliyekuja ameshikiliwa na watu. Wale waliokuwa wanamshikilia tukawaambia msubirini hapo, tukijua kwamba wako hapo nje. Mgonjwa anatembea. Yaani ameumwa kwa muda mrefu mpaka hii miguu kama imepinda, yani hawezi kunyoka vizuri kwa sababu ya ile hali ya kukaa muda mrefu. Mgonjwa alikuwa hasikii. Tunamsomesha mafungu, hasikii anachoambiwa. Yaani unafikiri kama sijui kuna nini, lakini kumbe hasikii. Akaanza kusikia. Kaanza kusoma mafungu, kaambia ya twende. Haya, unasema yani yale maumivu yakawa yameisha. Tukatoka naye nje, tukamshika mkono, tukatoka naye nje, tumefika hapo nje, tumekaa. Tukakutana na dada Flora huyo Mwakoba. Anashangaa tu, mama yake naye yuko, mgonjwa ndio hivyo. Kwa hiyo hilo nililiona kwa macho yangu juzi. Nikaona kwa kweli Mungu yupo, na kitu nilichojifunza, ombeni bila kukoma. Ile fungu, yani wakati unaombea mtu usichoke. Wakati unajiombea shida yako usichoke. Na ikanitafakarisha vitu vyangu binafsi nilivyokuwa naomba huko nyuma. Kila jambo nililofanikiwa ni lile ambalo niling'ang'ana bila kuchoka. Yaani niling'ang'ana, nang'ang'ana, nang'ang'ana, nang'ang'ana mpaka sitoki. Nakumbuka wakati natafuta kazi, nimetoka chuoni Arusha, nilipokuwa natafuta kazi na nilikuwa na malengo tu makubwa ya kazi. Nakumbuka nilikuwa nang'ang'ana, napita nyumbani, naongea kila kona, baba nataka kazi, naomba kazi, naomba kazi. Yaani naongea, naongea, naongea kama mweu. Na kweli nikapata kazi. Yaani kila jambo ambalo unaliomba, ndio maana Yesu alisema kwamba mengine hatutayaweza ila kwa kufunga. Maana yake ni nini? Unapofunga, unapojinyima, maana yake uache vitu vyote, ubaki na jambo hilo na Yesu. Ung'ang'ane, usishike mawili. Ng'ang'ana, muombe Mungu kwa siku iliyojitesa, uwe mwepesi ili uweze kusikia sauti ya Mungu na muongee naye muelewane. Kwa hiyo ni kung'ang'ana. Yaani tulitumia saa nzima kwa mtu mmoja.